Naam, natumai mu buheri wa afya. Wacha nikaweza kuchukua wakati huu nikaweza kualika tena tukazidi kuchambua novela ya Uteuzi wa Chale. Kwa hivyo, leo ino ningependa tukaweze kuzungumzia kuhusu ufaafu wa anwani ya novela ya Uteuzi wa Chale. Na tutaanza moja kwa moja na tunapata kwamba je, novela hii inaafiki anwani Uteuzi wa Chale? Hilo ni swali ambalo tutapata jibu lake kupitia ufaafu ambao tutajadiliana hapo chini. Kwa hivyo, ama kwa kweli novela hii inasadifu anwani Uteuzi wa Chale kwa kuwa inamuhusu muhusika Chale aliyekuwa na vipawa anuwai. Chale tunapata kwamba alihitajika kuchagua kipawa ambacho angeweza kukiendeleza katika kuihudumia jamii yake. Na pia tunapata kwamba Chale alikuwa na kipawa cha uogeleaji, utangazaji, utabibu na ualimu kwa kuwa alikuwa mfafanuzi mzuri wa mambo. Kumbuka pale ambapo wanafunzi wenzake walikuwa wanahitaji msaada wake kwa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo hawakuwa wameyaelewa pale darasani. Na Chale tunapata kwamba alihitajika kuchagua kipawa kati ya hivi ambavyo alikuwa navyo anuwai, na kipawa hiki ni kile ambacho angeweza kukiendeleza ili kuhudumia jamii. Na uteuzi huu ulimuhusu yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye angemsaidia. Na alipotaka ushauri kutoka kwa babake, tunapata kwamba aliambiwa wazi ya kuwa vipawa vyote navyo ni muhimu, ila katika uteuzi wa kipi angetumia ili kuihudumia jamii yake ulikuwa mikononi mwake. Na mwishowe tunapata kwamba uteuzi ulikuwa ni wake na uteuzi wa Chale. Ndiposa anwani hii inaafiki novela yenyewe, Uteuzi wa Chale. Tunapata kwamba pale mwishoni yeye ndiye anafanya uamuzi wa kuteua kipawa ambacho atatumia ili kuweza kuwasaidia ama kuihudumia jamii yake. Kwa hivyo, huu ndio ufaafu wa anwani ya novela Uteuzi wa Chale. Asanteni.